Naitwa Thomas Rugika Masai, King wa waganga kanda ya Ziwa, ambayo iko chini ya himaya ya Utemi wa Nyamironda watatu, Kingdom ya Mwanza. Kwanza ni mshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Hangaya. Hangaya amekuwa ni muumini wa mila na desturi, ambaye ameweka nguvu zaidi kuienzi mila ya Mtanzania ili kuepukana na maadili ya nchi zingine. Nasi kama viongozi wanamila, viongozi machifu na washukuru wakiongozwa na Nyamironda na Kadutu ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa maonyesho ya Bulabo mwaka huu. Tumeshirikiana, ameimarisha mila na desturi, hasa amewakumbusha Watanzania kuwa mila zetu ni za muhimu na zimeonyeshwa na kila mtu amefurahi na kuwakumbusha Watanzania kumbe wana mila zao ambazo zilikuwa zimesahaulika. Maana maadili yameanza kuporomoka, watu wameshindwa kufata mila na desturi za Kiafrika, wanafata maadili ya wazungu ambao kwanza hawayaelewi na hawajui msimamo wake, faida na madhara yake. Sasa sisi tumshukuru tu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuliona hili. Hili likitoweka, taifa letu linakwenda kuangamia, lakini kwa kulikabidhi kwa wenye navyo, hawa watemi, machifu, viongozi wa wazee, mila na desturi, nasi tunapokea ya kwamba mambo haya yataenda vizuri. Mfano, waganga wa tiba asilia ni walinzi wa amani, wanahudumia jamii kutumia miti ya asili, lakini sasa kumechanganyikana na mambo yanaitwa upigaji ramli chonganishi unaosababishwa na watu baadhi ambao hawana maadili ya uganga waliojificha kwenye sekta hii. Yaani kwanza tunamshukuru sana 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 na viongozi wa waganga, viongozi wa machifu, machifu wenyewe, wazee wa mila na wananchi pamoja na wadau wa mila na utamaduni. Hili jambo ameliona mbali na limefundisha mambo mengi. Kuna vyakula vya asili vilikuwa vinatengenezwa pale, vilikuwepo ngoma za kiasili, kulikuwepo wacheza ngoma wa kila aina, walikuwepo mamanju waliokuwa wanaimba kwa kuashiria nchi yetu isikumbwe na matatizo ya aina yoyote, na walinda nchi ni sisi kutumia mila na desturi. Kwa hiyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunampongeza kwa dhati kabisa, na wazee wetu wamlinde, afanye kazi bila buguza, awatendee haki wa Tanzania, na jinsi anavyofanya kazi inasonga mbele, miradi yake iende salama mahala popote anapofanya kazi, Mungu amtangulie, na wazee wake, kuna wazazi wake, tunaomba tu nuru izidi kung'aa, jina lake la Hangaya lihangale gete, amulike mahala popote pale palipo na giza. Alipewa na watemi, na watemi wamuombee na kazi yake iendelee.